Mtazamaji wa Clouds TV, leo hii tupo hapa katika kijiji cha Kidia, kata ya Old Moshi Mashariki, na ujio huu ni ugeni wa rais wa Hungary KATALIN NOVAC aliyefika katika eneo hili kwa ajili ya kuweka shada la maua kwenye jiwe hili la kumbukumbu la mtafiti wa ngozi aliyewahi kufika katika kijiji hiki, Kalman Kittenberger.
Thank you. Thank you.
Ujio wa Rais KATALIN NOVAC katika eneo hili unafungua mashirikiano mapya kati ya kijiji cha Kidia na serikali ya Hungary, na hii ni baada ya uwepo wa changamoto kadha kadha zikiwemo za elimu.
Sasa tukaona hii ni site, itakuwa ni site ya Wahungary daima, hata hawatabomoa tena. Wakasema hii ni site yetu ya mwisho ya historia ya Kalman Kittenberger. Tukafikiri sasa hawa watu tuliowapa kwa ukarimu na kwa furaha tuwaombe nini? Ndio tukawaomba wasaidie. Unaona hii shule imechakaa, imejengwa miaka 50 na iliyopita, ilijengwa kwa nguvu za wananchi, haikujengwa kitaalamu sana, imepasuka pasuka, watoto hawakae kwa amani. Tukaona ni vizuri tutafute urafiki sasa. Tukatafuta urafiki na hawa wa Hungary.
Lakini historia hasa ya ujio wa rais wa Hungary katika eneo hili inatokana na nini?
Alikuja akashukia hapa. Kwanza alishukia huko juu mwisho wa misitu kule. Hapo kuna baridi sana. Walikuwa wanachunga ng'ombe. Mwisho wakaamua kuja hapa ambapo ilipofika kuta kuna hii fumvu ni kama mwinuko fumvu.
Kilimo.
Akaweka hii inaitwa Mengeni ya Semere. Yaani ndio makao ya Semere.
Makao
Kwa hiyo babu alianza haya maisha hapa huko miaka ya zamani, sio hii ya 1900 na kitu. Kuanzia miaka ya Mangirindi huko.
kama miaka 600 iliyopita hivi.
Sasa hapa ikawa ndio chimbuko la Malisa. Kulikuwa na nani hiyo ngao walizotengeneza hapa na kila kitu. Kwa ukija ukigonga hapo maji yanatoka.
Walikuja na mifugo mingi sana.
Na mifugo mingi. Sasa of course vizazi viliongezeka kama miaka ilivyokuwa inaenda. Kwa hiyo mpaka ilipokuja mwaka 1900 hapa ndio akawa huyu babu huyu ambaye tunamuongelea sasa hivi alikutana na huyu bwana alipoingia huku Tanzania 1902. Ndio wakakutana huko, of course akiwa kijana. Sasa historia ikaendelea kama mlivyosikia hapa.
Wenyeji wa Old Moshi wanaiona hii ni fursa mpya kwao.
Tumefurahishwa na ujio wa rais wa Hungary katika kata yetu ya Old Moshi Mashariki. Kwetu sisi ni fursa. Tunashukuru sana. Sasa serikali tunatumaini watamalizia hii barabara ambayo imeanza kutengenezwa kwa lami kwa ajili ya kuvutia watalii kuja kutembelea mlima wetu wa Kilimanjaro kwa kupitia hii njia mpya ya VIP ambayo ni ya Old Moshi. Na naamini sehemu hii sasa serikali itaichukulia kwa umuhimu wake na kufanya kama kivutio cha watalii. Watalii wote ambao wanakuja kupanda mlima wanaweza wakapita hapa na ikawa ni sehemu ya kivutio na kupandisha uchumi wa watu wa Old Moshi na Kidia.
Kwa hiyo tunashukuru kabisa Mungu kwamba kwa ujio wake wa leo tarehe hii 19 tunaamini kabisa yale maombi yetu yamefika penyewe, na sisi tunayo furaha kwamba muda wote ama siku yote basi tunaweza tukapokea chochote kile kutoka katika serikali ya Hungary. Maana kama mtakumbuka au kama mnavyoona nyuma yangu hapa, haya madarasa yamechakaa. Kwa hiyo katika proposal yetu tuliomba watupe madarasa, watujengee madarasa mapya 7 na nyumba 2 za walimu.
Mwaka 1974 ukoo wa Malisa ulitoa eneo hili na ikajengwa shule hii ya msingi ya Fumvu, lakini leo hii majengo yake yanaonekana ni chakavu, na ujio wa Rais KATALIN NOVAC unafungua fursa mpya wa muonekano wa shule hii hapo baadaye. Kutoka hapa kijiji cha Kidia, kata ya Old Moshi Mashariki, Dixon Busagaga, Clouds TV.